Kiswahili ni 12, shule ya upili huwa 15. Ngeli za Kiswahili ni 12, shule ya upili huwa 15. Naam, karibu sana katika kipindi chetu leo ambapo tunaangazia ngeli za Kiswahili. Ngeli za Kiswahili, kuna ngeli ya A-WA, ngeli ya U-I, kuna ngeli ya KI-VI, kuna ngeli ya LI-YA, kuna ngeli ya U-YA, kuna ngeli ya YA-YA, kuna ngeli ya I-ZI, kuna ngeli ya U-ZI, kuna ngeli ya U-U, kuna ngeli ya KU-KU, kuna ngeli ya I-I, kuna ngeli ya PA-KU-MU na kuna ngeli ya KI-KI na VI-VI na mwisho ni LI-LI. Wacha tuangazie mifano katika kila ngeli na upatanisho wa sarufi. Kwa mfano, ngeli ya A-WA ni ya viumbe vilivyo na uhai, hata kama ni burukenge, wadudu, wanyama, Mwenyezi Mungu ni hapa hivi. Ngeli ya A-WA, viumbe vilivyo na uhai. Kwa hivyo utasema mtoto anasoma, mtoto anasoma, wingi ni watoto wanasoma, watoto wanasoma. Haya, ngeli ya U-I ni ya nomino zinazoanza kwa m, mwa, mu, mo na wingi ni mi. Kwa mfano, mto, mto, mto umejaa, wingi ni mito imejaa. Mwaka, mwaka umepita, wingi ni miaka imepita, miaka imepita. Mu inamaanisha kwa mfano muhogo, muhogo umeumwa, wingi ni mihogo imeumwa. Alafu kuna mo, moto unawaka, wingi ni mioto inawaka. Kwa hivyo ni vizuri kujua upatanisho wa sarufi katika kila ngeli. Twende katika ngeli ya KI-VI. Ngeli ya KI-VI ni ya vitu ambavyo havina uhai. Kikiwa na uhai kitaingia huku. Kwa mfano kiwete, kiwete anatembea, viwete wanatembea, itakuwa hapa hivi. Lakini kama hakina uhai itakuwa hapa. Ama ngeli ya udogo pia, kitoto kinasoma, vitoto vinasoma. Kiatu kimeraruka, viatu vimeraruka. Choo kimebomolewa, wingi ni vyoo vimebomolewa, na inakuwa ni rahisi sana. Kuna ngeli ya li-ya. Ukiona ya kumbuka ma, ukiona ya kumbuka ma, ukiona ya kumbuka ma, ukiona ya kumbuka ma, ukiona ya kumbuka ma. Naam, ngeli ya li-ya ni mwanzo wowote, unaweza kuwa ni konsonanti ama irabu, lakini wingi ni ma. Kwa mfano, gari hili limejaa, magari haya yamejaa. Tuna nomino nyingine kama tunda limeumwa, matunda yameumwa. Alafu tuende katika ngeli ya U-YA. Ngeli ya U-YA sana sana mwanzo huwa ni u kwa hiyo nomino na wingi ni ma. Kwa mfano, ugonjwa unaua. Ugonjwa unaua, wingi ni magonjwa yanaua. Yanaua. Nyingine ni kama ubele, ubua, ubele umeonekana, mabele yameonekana na kadhalika. Upishi unapongezwa, mapishi yanapongezwa na kadhalika. Twende katika ngeli ya ya-ya. Ngeli ya ya-ya ni ya nomino ambazo mwanzo wake ni ma na wingi wake ni ma na hazibadiliki umoja na wingi. Kwa mfano, maji yamemwagika, maji yamechafuka, wingi ni maji yamechafuka. Mafuta yamenunuliwa, wingi ni mafuta yamenunuliwa. Maisha yangu wachana nayo, wingi ni maisha yetu wachana nayo. Na inabaki hivyo na nomino nyingine nyingi kama manukato, marashi na kadhalika. Ngeli ya I-ZI, ngeli ya I-ZI mwanzo na wingi huwa haibadiliki, huwa haibadiliki. Kwa mfano, karatasi wingi wake ni karatasi. Kamusi wingi wake ni kamusi. Meza wingi wake ni meza na kadhalika. Kwa mfano, Meza i, meza zi. Meza imeuzwa, meza zimeuzwa. Alafu kuna uzi. Ngeli ya uzi, tofauti kati ya ngeli ya izi na uzi ni kwamba ngeli hii ya uzi huanza na u ama herufi wa. Huanza na u ama wa, lakini wingi wake ni m ama n ama kutoa hiyo u. Kwa mfano, ulimi unasema, ndimi zinasema. Ukuta umebomoka, wingi ni kuta zimebomoka, kwa sababu unatoa hiyo u inakuwa ku. Kuta zimebomoka. Ubao umeoshwa, mbao zimeoshwa. Unywele umenyonyolewa. Nywele zimenyonyolewa na kadhalika. Ngeli ya uu haibadiliki umoja na wingi. Ukiona ngeli inafanana, ina maana kwamba haibadiliki umoja na wingi. Kwa mfano, ii nomino hazibadiliki umoja na wingi, kuku nomino hazibadiliki umoja na wingi, uu nomino hazibadiliki umoja na wingi, yaya nomino hazibadiliki umoja na wingi, kiki nomino haibadiliki katika umoja na wingi, vivi haibadiliki, lili na kadhalika. Tuendelee. Ngeli ya uu. Kwa mfano, nomino nyingi hapa huanza na u na wingi wake ni hivyo hivyo, lakini huchukua u katika upatanisho wa sarufi. Kwa mfano, uji umeisha, wingi ni uji umeisha. Lakini sisemi kitu hapo kwa sababu kuna wakati inaweza kuwa na nomino katika sentensi moja, unapata kuna nomino nyingine ziko huko ndani. Kwa mfano, uji umenywewa na mtoto. Uji umenywewa na mtoto. Kwa hivyo wingi itakuwa ni pale kuna mtoto ndipo patabadilika peke yake. Kwa hivyo itakuwa uji umenywewa na watoto. Ugali umeumwa, ugali umeumwa na kadhalika. Kuku, vitenzi jina. Vitenzi jina ni kama kukimbia kumemwangusha. Kukimbia kumemwangusha. Wingi ni kukimbia kumewaangusha. Kucheza kunasaidia. Wingi ni kucheza kunasaidia na kadhalika. Ngeli ya ii ni ya nomino ambazo hazibadiliki umoja na wingi, lakini zinachukua upatanisho wa kisarufi wa i na i. Kwa mfano, miraa imechukuliwa. Wingi ni miraa imechukuliwa. Miwani inaona. Wingi ni miwani inaona na kadhalika. Ngeli ya pa-ku-mu, ngeli ya pa-ku-mu. Turudi hapa kidogo. Hata sukari iko hapa, chumvi iko hapa, damu, damu hii, damu hizi, mvua pengine na kadhalika. Tumia kamusi yako kujifunza zaidi. Twende hapa katika pa-ku-mu. Hii pa inamaanisha mahali. Hii ku inamaanisha mahali. Hii mu inamaanisha mahali. Kwa hivyo hii ni ngeli ya mahali, na tunapotumia ngeli hii lazima tuone kishirikishi ni cha kuonyesha mahali. Kwa mfano, sokoni. Sokoni kwa kawaida ni soko, na soko ni ngeli ya lia. Soko limejaa, masoko yamejaa. Lakini tukiandika sokoni, hii ni ngeli ya pa-ku-mu. Unaweza sema pa, sokoni pale, kama ni wazi. Pa hutumiwa mahali wazi pasipo dhahiri. Ku hutumiwa mahali ndani, ndani. Ku hutumiwa mahali pasipo, yaani kusikojulikana, mahali kusikojulikana. Kwa mfano, mtu akija hapa waambie, kuweni makini, huku darasani huku kuna nyoka. Si utadhani ni kila mahali, unajua ni wapi, kwa sababu hatujui ni wapi. Kwa hivyo hiyo ni ku ya mahali. Alafu kuna mu kuonyesha ndani ya. Kwa mfano, tumboni mwangu, tumboni mwangu. Wingi ni tumboni mwetu ama matumboni mwetu na kadhalika. Mu huonyesha ndani. Kwa hivyo ni makosa sana kusema usoni mwangu. Uso ni nje. Mbona unasema mwangu? Ni usoni pangu, usoni pangu. Alafu Ngeli ya mahali na kadhalika. Lakini